Miongoni mwa mastaa wa kike ambao tunaweza tukawaita kama role model kwa sasa katika ujasiriamali na kuhaso, nadhani huwezi kuacha kumtaja Huddah Monroe, kwa sababu kwa kweli katika kipindi cha mwaka mmoja amefanikiwa kuifanya brand yake ya Huddah Cosmetics iweze kuwa kubwa sana, na huoni kama anasuasua. Ameendelea kuijenga vizuri brand yake ya vipodozi na vitu vingine vya urembo, na wanawake wengi wameonekana kuitumia bidhaa yake, na maisha yake kiukweli ni mazuri sana. Angalia gari ambazo anaendesha, muonekano wake, trips ambazo anazifanya, na pia nyumba ambayo anaishi. Hizi ni screenshots ambazo ni picha ambazo ameziweka katika Insta stories kuonesha mjengo wake kwa ndani. Unaweza kuona kabisa kwamba hii nyumba ni noma kweli kweli, kwamba pesa ambazo anazipata kupitia biashara zake zinamfanya aweze kuishi maisha ya kifahari sana. Sasa kuna kitu kipya anakileta, na hizi ni cigar, zile sigara kubwa kubwa zile za madosi. So ameshare video ambayo inaonyesha hizi ni cigar zake, brand ya Huddah, na anaziita Huddah Cigars, na kuandika tu Huddah Cigars, not for public sales, exclusives only, kwa maana kwamba hizi ni cigar za brand yake, lakini hazijaanza, haziuzwi kwa watu wengine, yani haziuzwi tu ovyo ovyo kwamba unaweza ukaenda dukani ukaomba hizi. Anaziuza kwa watu maalum peke yake, na amini pia zitakuwa zina bei kubwa sana, unaona. Lakini hii imenifanya nione kwamba Huddah Monroe hafikirii ndani ya box, anafikiria nje na kujaribu kuendelea kuikuza zaidi brand yake ya Huddah kwa kuongeza vitu vingine ambavyo mtu hata asingeweza kufikiria, kwa sababu tunafahamu kwa hapa Afrika Mashariki biashara tunazozifanya ni zile zile. Sasa imagine yeye amekuja na cigars, na unajua kwamba kwa matawi alionayo yeye, wateja wake ni rahisi kukutana nao, hasa wanaume. Kwa hiyo wanaweza kuwa wanamsupport tu kwa sababu ya bei yake labda kuendana na hadhi yao, lakini kwa sababu tu ni brand ya Huddah Monroe ambaye amekuwa akijituma kweli kweli. Ndio maana nasema kwamba kwa wanawake hasa mastaa ambao wanataka kujenga vizuri brand zao, nadhani Huddah ni mwanamke wa kumwangalia sana, kwa sababu haoneshi kuslow down katika kukuza empire yake. Amekuwa akiinspire wanawake wengi sana, na hasa kwa wanawake ambao wamekuwa wanatafsiriwa tofauti. Mtu kama Huddah kwa mfano alikuwa anaonekana kama mtu mmoja hivi anajiuza, hajatulia, pesa zake anazipata kupitia wanaume, lakini unaona kwamba ameweza kutengeneza brand kubwa inayotambulika mpaka na majarida makubwa ya Marekani na duniani, au sio? So big up sana kwa Huddah, na sijui nini kitafuata baada ya Huddah Cigars, na tashawishika kuziingiza mtaani ziuzwe kawaida, hapo kwa kweli tutafahamu. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.